Walituunganisha kupitia matatizo waliotutengenezea, kwa sababu katika watu waliopata tabu katika nchi hii ni pamoja na Tunduma na Mbeya. Ndugu zangu, tulikuwa tunapishana kuangaliana magerezani, sisi tuje huku kuangalia nyinyi gerezani na nyinyi mje Mbeya pale Rwanda kutuangalia sisi gerezani, nikiwemo mimi ambaye Magufuli na serikali yake walinifunga bila kosa lolote. Kosa langu tu la kunifunga kwa sababu napendwa na Mbeya, ndio kosa. Napigiwa simu, alafu walikuwa wanatufunga kimzaa mzaa tu. Unapokea simu, halo, RCO hapa, bwana unahitajika hapa tuongee kidogo hapa polisi. Una uhakika tunaongea au nivae suruali inayoshika? Maana sitaki kuvua mkanda mimi jela. Kwa hiyo wewe niambie tu, tunaongea. Nafika pale naambia bwana mambo yameshindikana, wanasema twende mahakamani. Mahakamani kabla hata sijachukuliwa maelezo. Twende mahakamani. Naenda mahakamani naambiwa nasomea shtaka la kumtukana rais, alafu siruhusiwi dhamana kwa sababu eti nimewauzi sana watu kwa kumtukana Rais Magufuli, kwamba wakiniona nje wataniua. Nikamwambia nyinyi stupid nini? Mimi jana usiku nilikuwa step up mpaka saa 10 usiku na kula konyagi, leo mnaniambia mimi nitauawa mtaani? Mimi niko zangu step up mpaka saa 10 usiku jana yake tu. Leo nakuja unaniambia unanifunga eti kwa sababu nimewatia sana hasira wananchi kule nje kwamba walitupitisha sehemu ngumu sana, walituvuruga sana. Walimkamata kijana mmoja wa Mbeya, alikuwa kwenye kampeni yangu, anaitwa Mwaifunga. Wakamkamata wakampeleka ndani. Siku ya kwanza, ya pili, wiki ikakatika. Tunaenda kumuuliza RPC, huyu kijana anakosa gani? Wanasema bwana we, mimi mwenyewe sijui, tumeambiwa tu tumweke mpaka tutakapoambiwa. Aliyowaambia ni nani? Tukasema sasa sisi kesho tutakuja kumchukua, au la mpelekeni mahakamani. Tunaenda kesho, wanatuambia amehamishiwa Songwe. Kufika Songwe tukaanza kumfuatilia Songwe kwa siku 4 Mwaifunga. Siku ya 4 tunasema kwamba tukaze, tunaenda pale RPC anatuambia bwana wanampeleka mahakamani. Amefanya nini? Alikuwepo kwenye mauaji ya Tunduma. We, Mwaifunga hajafika Tunduma, ana mwaka wa 4 sasa hivi. Mwaka wa 4 hajakanyaga Tunduma, kwao Chunya. Akitoka Mbeya mjini, Makongorosi, Chunya ndio viwanja vyake. Yesu, yani mtu wa kuchimba chimba, sio mtu wa kuchange noti kwacha. Tunduma haji. Inakuwaje unampa mtu kesi ya mauaji Tunduma yaliyofanyika mwezi huo wakati mtu hajafika Tunduma ana miaka 3 4 kama sio 5? Kwa hiyo huku ndio serikali ya CCM chini ya Magufuli imetufikisha, lakini namshukuru Mungu kwamba tumevuka madhara yaliyokuwa ni mengi sana, kwa sababu hao watu huwa wanadhani akiwa na tatizo na Sugu, akimfaa Sugu, akimpa shida Sugu, anadhani kwamba yanaishia kwa Sugu, lakini wameleta madhara makubwa sana kwa familia zetu pia. Mimi nimekaa ndani miezi 6. Wakati na miezi ndani miezi 3 nikaacha kumuona mamangu, Mama Mbilinyi. Akawa haji kuniona gerezani. Nikawauliza mke wangu na ndugu zangu na watu wengine, akiwemo Mwaipalu. Mwaipalu, sijakusahau, utakuja kusalimia. Nikawauliza, mama, mbona simuoni? Wananiambia bwana, unajua mama akija huku akirudi nyumbani pressure zinapanda sana, kwa hiyo tunamzuia asije. Kweli ninavyomjua mimi Mama May, maana mimi wakati mdogo nilikuwa naitwa May. Mama May aache kuja kuniona mimi ashindwe, inakuwaje? Mpaka nakuja kutoka miezi 6 baadaye ndio nakuja kugundua kwamba wakati mimi niko gerezani mama yangu alikuwa anagaragara pale rufaa hospitali, pressure zilimpanda, alishindwa kuvumilia mwanaye kuwekwa gerezani na Magufuli bila sababu za msingi. Mama alisema, mwanangu namjua, Ameuza mitumba Mwanjelwa, ameimba hip hop, amekaa vijiwe vyote vya nchi hii, amekaa vijiwe vya Marekani weusi Marekani. Sijawahi kusikia amekamatwa hata na fegi. Leo hii unasemaje kwamba mwanangu anagombana na rais? Kwanza alikutana naye wapi? Magufuli mwenyewe anaogopa kuja Mbeya, mimi nimemkuta wapi? Kwa hiyo hawa watu madhara waliotuletea ni makubwa sana. Ndio maana tunasema tutasamehe, lakini hatuwezi kusahau. Na ndio maana hata hii serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia inapotuletea mtu kama Makonda kwenye sura zetu, kwenye mienendo yetu ya uendeshaji nchi, tunahisi kama ana dhamira ya kuturudisha kule kule, kwa sababu Makonda ni muuaji, Makonda ni mtekaji, Makonda alihusika na kumpiga risasi Lissu. Lissu kalisema hili na tutalisema popote pale. Unampaje usemaji wa chama mtu ambaye mikono yake ina damu? Unampaje usemaji wa chama tawala mtu ambaye alikuwa anapora mali za watu, amepora manyumba? Wewe Makonda, eti Makonda saizi anakaa nyumba Oysterbay nyuma ya ubalozi wa Marekani. Ni eneo ambalo ni gharama kwa ardhi kuliko eneo lolote Afrika Mashariki na Kati. Wewe Makonda umetoka Koromije, vyeti vyenyewe vya kuungaunga, hujafanya biashara yoyote. Tunakujua mganga njaa wa siasa, ulimpiga hata mzee Warioba, bado tunakumbuka mpaka ulimpiga ngumi mzee Warioba, ulimtukana matusi ya nguoni Lowassa. Leo hii umepata wapi fedha za kununua nyumba Oysterbay, mtoto wa maskini? Alafu unapita humu unadanganya watu, ulinyang'anywa nyumba, ulinyang'anywa nyumba. Wewe kunyang'anywa nyumba, ulitumia nafasi yako vibaya kama kidampo wa Magufuli, ukanyang'anya nyumba ya watu, ukadhani kwamba Magufuli ataishi milele. Magufuli amesepa, ameenda zake, watu wamenyanyuka, wamechukua nyumba yao, fala wewe. Alafu unasema umenyang'anywa nyumba. People, kwa kweli hawa watu kama walivyosema walionitangulia, inabidi tuwe wakali, tuwe wakali hasa, kwa sababu tukifanya mchezo na CCM hivi ilivyokaa kidwanzi dwanzi sasa hivi, mtashangaa siku Makonda anapinduka anakuwa rais, wote nyinyi mtavuka boda mkakae Zambia nyinyi. Wote mtahamia Zambia nyinyi, kwa sababu Magufuli alikuwa katili, lakini Makonda ni katili alafu chizi hana akili. Ndio maana hata mara ya mwisho Magufuli mwenyewe alimtema. Magufuli alimtema ukuu wa mkoa, akaenda kugombea ubunge Kigamboni, akawa wa pili kwenye kura za maoni, lakini bado Magufuli akamtema. Maana yake alikuwa mtaki. Magufuli kachukua mtu wa 9 katika kura za maoni zao, akampa ubunge, bwana atamwacha mtu wa pili. Ni kwamba hata Magufuli alimtema. Sasa mama, huyo mtu kwa heshima nikuulize, Magufuli mwenyewe, kila mwenyewe, yani mwenyewe Magufuli mwenyewe alimuona huyo mtu hafai. Wewe ni kipi ulichokiona kinafaa kwa huyo mtu ambaye mpaka leo sisi tunamdai atuambie aliko Beni Saanane, kwa sababu tunajua kwamba anahusika naye. Huyu mtu kamteka Roma, kamteka Roma, kamteka sijui nani, kateka kila mtu. Leo unamleta kwenye sura zetu sisi. Kwa kweli tutakuwa wakali, na naomba Wanatanzania mkiwemo na Tunduma tujipange, kwa sababu dhamira ya CCM haionekani kwamba ni nzuri. Tujipange wote, wananchi, wafanyabiashara, wakulima, mapolisi, sijui nani, wote tuliumizwa na utawala wa Magufuli. Mtu kama Makonda, hawa ni kama wale wasaidizi waliokuwa wa Idi Amini. Idi Amini alikuwa na mtu msaidizi anaitwa Maria Mungu. Maria Mungu aliua watu wengi sana kwa jina la Idi Amini, amebaki kwenye historia mpaka leo. Lakini Idi Amini alivyoondoka na kina Maria Mungu nao waliondoka. Kwa bahati mbaya, Jiwe ameondoka Magufuli, Lakini mali ya Mungu wake kina Makonda wamebaki bado wanatamalaki. Hatutakubali, tutakabiliana nao kwa namna yoyote ile.